Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nataka kumshukuru Mungu jioni ya leo, maana Bwana ametukirimia kuona wakati na dakika kama hii. Basi nina neno moja limenifanya nikaweze kuliweka kwenye mtandao. Kwanza niruhusu nijijulishe majina, naitwa Naomi Kwamboka. Mimi ndio mama ya Joybilliah, mtoto yule mwimbaji anayeimba. Watu wengi wana mistaken, wanasema Joy hana wazazi, wazazi wake walikufa, lakini wazazi wote wapo. So sababu yenye imenifanya nikuje kwenye mtandao ni sababu moja, na ninaamini inaenda kukubariki na pia inaenda kuinua mtu mwenye amekata tamaa. Mimi ni mama ya watoto 6, wasichana 4 na wa mwisho Mungu amenibariki na vijana 2. Na hapo ndipo ninataka kuingia, na Joybilliah ni mtoto wangu wa tatu. Nataka niseme jambo moja, nitoe ushuhuda kwa ajili ya Joy. Mungu amenibariki, alinibariki na watoto, mtoto wa kwanza msichana, akanibariki na mtoto wa pili msichana, na mtoto wa tatu nikiwa na mimba nikaambiwa ni mtoto msichana ambaye yeye ni Joy kwa sasa. Kukawa imeleta tatizo sana katika jamii ama katika familia yangu, kwa sababu ilikuwa ni jambo la kuudhi kwamba tena nimebeba mimba ya mtoto msichana. Haikukuwa rahisi kwangu, ilikuwa ngumu vile sikuweza kutarajia. Lakini sikukuwa na option, ikafika kiwango nikaambiwa ya kwamba ni vema na tukatoe hiyo mimba na tukabaki na hao watoto wawili. Sababu ilikuwa ni kwamba nilionekana kana kwamba siwezi kuzaa mtoto kijana. Lakini nataka niguzie yule mama anayelia wala mama anayehangaika ama mwenye ametengwa na jamii kwa sababu amejifungua watoto wasichana. So haikukuwa rahisi kwangu, ikanibidi niombe sana ili hii mimba isilete shida mpaka mwisho itolewe. So nikaomba na Mungu akawa wa baraka katika maisha yangu, na kukakuja na amani ambayo ilionekana ni kidogo. Basi nikajifungua mtoto huyu wa tatu ambaye ni Joybilliah ambaye mnamjua. Na Mungu akanijalia tena baadaye nikapata mimba tena nikajifungua mtoto msichana. Haikukuwa rahisi. Wewe unayenielewa, umetoka kwa jamii ya Kisii, unaelewa kila ninaongelea kuhusu watoto wasichana. Nikatukanwa, nikatengwa, nikadharauliwa, familia wakanichukia. Kidogo nikasikia kana kwamba hakuna haja tena ya kuishi. Lakini nilipotazama na nikaona wale watoto, basi nikajitia moyo, nikasema nitawalea. Baada ya miaka, nikiwa nimefanya family planning ya miaka 10 na nikatosheka kana kwamba sitaki mtoto mwingine. Kazi ya Mungu sio sawa na kazi ya mwanadamu. Wakati nilikuwa nikiwa na family planning nimezaa mtoto msichana wangu wa 4, basi nikajipata na mimba nyingine nikiwa katika hali ya family planning ya miaka 10. Oh my goodness, haikuwa kitu rahisi. Sasa hapo ndio ikaleta shida kabisa, kiwango nilitaka kufukuzwa kwa nyumba. Mume wangu akachoka na mimi. Mume wangu akasikia ni kama tena hana amani na mimi. Akaona kana kwamba ninatafuta mtoto kijana, ndio maana kazi yangu ni kusaasaa. Nimetumia hilo jambo kulingana vile lilikuwa linatumika. Kwa muda mchache, mimba ile ikaendelea kukua kubwa vile siku experience kitu kama hicho, maana mimba zangu hazikuwagi zinaonekana hivyo. Lakini nakuambia hiyo mimba ikawa kubwa. Baada ya miezi 5 Nikienda hospitali nikaambiwa mimba inafaa kusaliwa. Kumbe nilikuwa na watoto mapacha pasipo kujua mimi. Niruhusu nikwambie, nilipoenda kufanyiwa scanning nikakuta nina watoto vijana wawili. Sikuamini mpaka siku ile ya miezi 9 ilipofika ndio niamini, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimekosa tumaini ya kwamba hakuna siku nitamlea mtoto kijana. Kwa bahati nzuri, miezi 9 ilipofika, nikaenda na nikafanyiwa operation, na operation niliyoifanyiwa haikuniruhusu niweze kuona watoto kwa dakika hizo, maana nilifanyiwa ile operation yenye unamalizwa nguvu mwili mzima. Baadaye nikakuja kugutuka kutoka saa 8, kakuja kugutuka kitu saa 8 ya usiku, ndipo nikaambiwa nimejifungua na niko na watoto vijana wawili. Ikawa ni furaha kwangu, ingawaje nilikuwa katika hali ya uchungu, ingawaje nilikuwa katika hali yenye sio ya kawaida. Wale watoto wakaleta furaha iliyokuwa imepotea katika nyumba yangu. Kumbuka kitu kimoja, nimepata hii mimba nikiwa katikati ya family planning. Nataka uanze kuchukua picha ya Mungu kuliko vile unavyoelewa hiyo picha nyingine. Na mambo ikawa sawa na familia yangu amani ikarudi. Watoto hao wanapoendelea kukua, Joybilliah amekuwa mtoto mkubwa, amefika miaka 8. Mtoto huyu akaonekana ako na talanta, anaweza kuimba. Mtoto huyu akaanza kuimba kwenye madhabahu akiwa mchanga mdogo, na basi nikaona kuna kitu kiko ndani ya huyu mtoto. Basi nikaanza kusapoti talanta. Nimekuwa katika hali ya kumsupport na Mungu amekuwa mwema, nanyi mmempokea Joy. Kwa hakika mmempokea Joy, na Mungu wa amani awabariki. Ile huduma Joy amefanya, ninakaa ninajiuliza, what if tulielewana na nikatoa ile mimba? What if nilikaa nikaona kana kwamba mume wangu ako na wazo nzuri, tukae chini tukafanye hivyo vile alivyotarajia. Haijalishi Mungu amekupangia nini. Nina shuhuda ndefu yenye sitaweza kumaliza sasa. Nina shuhuda mrefu yenye nitawaambia na nitapata wakati mwingine ili niweze kuambia. Shuhuda hii nitaiweka kwa channel yangu mpya ambayo nitafungua ya Naomi Kwamboka, ambao ni mama ya Joybilliah. Sikujua Joy anaweza kuwa taa leo. Wakati mwingine kuna kitu umekidharau katika nyumba yako, hicho ndicho kitu kimebeba baraka. Wakati mwingine unaweza funga wewe kama mwanadamu na Mungu akafungue pasipo kusuiliwa mahali popote. Mungu alifungua family planning na twins wakapatikana. Mtoto aliyekuwa uwawe ambao ni Joybilliah, Mungu ndiye anafanya maajabu kwake na anahubiri Injili duniani nzima. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende wema. Tunapoendelea, ninaamini utabarikiwa na Mungu wa amani asije akakuacha. Niruhusu nitie mara moja yule aliye na watoto wasichana, ni baraka ulio nayo kwenye mikono yako. Niruhusu nikwambie yule mwenye ako na watoto vijana, ni baraka imejaa kwenye mikono yako. Niruhusu nikwambie haje, kama haujapata kile unachotaka, Mungu analeta na Mungu anaenda kubadilisha historia. Mtoto wangu amenibadilishia maisha, amebadilisha historia ya maisha yangu. Katika tumbo niliyoifunga ya kwamba sitapata watoto, Mungu alibadilisha historia yangu, akanipa Shadrach Praise na Meshach Worship. Hiyo furaha na irudi katika nyumba yako. Baba mwenye nguvu na mwenye uwezo akabariki mtazamaji, akakubariki anayenisikiliza na akutende wema. Chochote unahitaji Bwana akaweze kukupa katika jina la Yesu. Asante Baba, maana unaenda kutenda. Kwa jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Amen. Thank you so much.